Katika safari kama hii ya kuja kuomba kura, tulikuja mwaka 2015, tumekuja tena 2018. Mnaweza mkashangaa kulikoni, mbona tulimaliza kazi yetu, leo tunaitwa kuja kufanya nini? Tunakuja kuombwa nini? Haya ndio nafikiri ndio maswali ambayo mnajiuliza yanakosa majibu. Kwa mujibu wa utaratibu wa katiba ya nchi yetu, ndugu zangu, uchaguzi unafanyika kila baada ya miaka 5. Uchaguzi wa kumchagua rais, wabunge, madiwani na wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa. Uchaguzi huo unafanyika kila baada ya miaka 5. Lakini leo kabla ya miaka 5 mnaitwa tena kuja kuombwa kura. Kulikoni? Kulikuwa na sababu gani za msingi za kisheria, za kikatiba nyinyi kurejea tena katika majukwaa ya kuomba kura? Haya ndio maswali ambayo mnahitaji majibu, wananchi wa Kipelele na wananchi wa Liwale kwa jumla yenu. Waheshimiwa, Mheshimiwa Kuchauka anatuambia kwamba ameacha chama ambacho nyinyi mlikitumia kumpa ubunge yeye ili kumuunga mkono Rais Magufuli kutoka Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mengi ambayo ameyasema, lakini hiyo ndio pointi yake, ndio hoja yake ya msingi ambayo anajitetea kwenu. Waheshimiwa, mbunge ana kazi tatu kubwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya kwanza kabisa ya mbunge ni kutunga sheria. Nchi inakuwa na utulivu, inakuwa na umoja kwa sababu tayari kuna sheria zinazolinda umoja huo. Kuna sheria ambazo zinalinda utulivu huo. Hatuwezi kuwa wanyama maporini watu wakaishi kwa nguvu zao. Kuna utaratibu maalum kama taifa tunautengeneza, na ndizo zinazoitwa sheria ndani ya katiba yetu. Kazi hiyo inafanywa na mbunge na wabunge wenzake kwa jumla wakishirikiana pamoja. Hiyo ndio kazi ya kwanza kabisa ya mbunge ambaye leo tunamtangaza mchague akafanye kazi hiyo bungeni. Kazi ya pili ya mbunge ambayo nyinyi mnampa dhamana hiyo ni kwenda kupitisha bajeti ya serikali. Serikali inakuwa na matumizi yake, maji, barabara, shule, hospitali na vitu vingine. Hivyo makusanyo yetu ya pesa zetu kama kodi zinakusanywa pamoja, wabunge wanakwenda bungeni kwenda kupitisha bajeti, kwenda kutengeneza mgao. Hizi ziende katika maji, hizi ziende katika barabara, hizi ziende wapi? Ndio kazi ya pili ya mbunge. Kazi ya tatu ya mbunge ni kuisimamia serikali. Hiyo ndio kazi ya tatu ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ndio majukumu ambayo nyinyi wananchi wa Liwale mlimpa Kuchauka akayafanyie kazi katika bunge lenu. Haiwezekani mkenda nyote bungeni tukasema miongoni mwetu tuwakilishe wewe, miongoni mwetu sote wewe ndio ukatusemee, ukatutengenezee sheria, ukatupitishie bajeti yetu. Hiyo ndio ilikuwa kazi ambayo mheshimiwa alipewa aifanyie kazi ndani ya miaka 5 ya ubunge wake. Lakini hoja ambayo anakuja nayo, anamuunga mkono Magufuli, angefanya kuungwa mkono kwake huko akiwa ndani ya chama kile kile cha siasa. Angeweza kuwa Chadema, angeweza kuwa CUF, angeweza kuwa CCM, anaweza kuunga mkono bila kuhama chama. Kwa sababu katika majukumu ambayo alipewa ni hayo. Wala unapotengeneza bajeti, upitishi bajeti ya rais. Unapotengeneza bajeti, utengenezi bajeti ya rais. Unapoisimamia serikali, unaisimamia serikali ambayo anaiongoza yeye. Sasa nashindwa kuelewa alikuwa haya hayajui au kwa jeuri yake kwenu. Haya tulishindwa kuelewa sisi. Dhamana ambayo mlimpa mheshimiwa Kuchauka ni dhamana kubwa. Sauti yenu ilikuwa ndio yeye.
Amezungumza mheshimiwa mbunge hapa kutoka Kigoma, anasema nawaambieni kwamba Kuchauka ni mbunge wa sita katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitokea Liwale. Mbunge wa kwanza mnafahamu alikuwa Mheshimiwa Rashid Kawawa, leo ni marehemu. Hao wote hawa walikuwa ni wabunge ambao wanawawakilisheni nyinyi, na walipokuwa wanakwenda bungeni walikuwa wanasimamia serikali, wanapitisha bajeti, wanafanya mambo yote ambayo ni wajibu kwa mbunge. Leo hili ambalo limefanywa na Mheshimiwa Kuchauka ni dhambi kubwa kwa wapiga kura wa Liwale. Sio wananchi wa Liwale peke yenu, wananchi wote wa mikoa ya Lindi na Mtwara na Watanzania wote wanaopenda mabadiliko. Amefanya dhambi hii, inaitwa ni dhambi ya usaliti kwa wapiga kura wake. Sisi watu wa mikoa ya Lindi na Mtwara tulikaa tukakubaliana kwa pamoja. Hivi vyama vinaanza mwaka 1992 kulikuja vyama vingi vya siasa katika mara vilipoasisiwa vyama hivyo, kulikuwa na CCM, CUF, Chadema, ACCR Mageuzi, UDP, vyama vingi. Sisi ndugu zangu, kwa umoja wetu tukasema tutafute chama. Chama gani cha siasa ambacho kitakidhi haja zetu? Baada ya kuona miaka zaidi ya 45 ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi hakikuwa rafiki kwetu, kilishindwa kutuletea maendeleo ya msingi wananchi wa mikoa ya Kusini. Tukasema hii fursa ambayo sasa imekuja kwetu tunafanikiwa. Hivi katika hali hii CCM wanaweza kuridhika na mabadiliko hayo? Ndicho hiki ambacho wanakifanya leo, kwamba wanataka kuturudisha nyuma katika safari yetu ya ukombozi. Juhudi zao ni kutaka kuturudisha nyuma. Wananchi wa mikoa Kusini tumeshatweka, tunakwenda mbele katika mabadiliko. Hakunako ndugu zangu, wananchi ambao walitakiwa kuunga mkono mabadiliko haya ya kisiasa katika taifa hili hawapo kama watu wa mikoa hii miwili. Amezungumza kwa Mheshimiwa Kiza, mbunge wa Kigoma, anasema madhila ya wananchi wa Kigoma hayana tofauti na madhila ya wananchi wa mikoa ya Kusini. Walikuwa wanatuita hawa mikoa ya pembezoni ambayo haionekani, haishughulikiwi, wakaita hii ni mikoa ya pembezoni. Waheshimiwa wangu, Chama cha Mapinduzi hakikuwa rafiki kwetu, ndio maana kwa pamoja sasa tukasema tuungane. Leo nilikuwa na chat na jadili na wenzangu, hebu tuangalie mikoa ya kaskazini, mikoa ambayo tayari ina maendeleo ya kutosha kabisa, wamepata huduma gani? Leo unakuta vyuo vikuu huko, ukifika Dar es Salaam hapa unakuta vyuo vikuu university havina idadi Dar es Salaam hapa. Nenda Arusha unakuta vyuo vikuu vya serikali na vya kidini. Nenda Iringa, nenda Dodoma, nenda Mbeya, unakuta vyuo vikuu ambavyo vinatengenezwa kwa mujibu wa kodi zetu zote wa Tanzania ndani ya mfuko mmoja wa hazina wa taifa hili. Nenda huko utakuta. Leo tukitaka elimu ya juu lazima tuisumbukie katika mikoa ya wenzetu huko. Tumepigwa marufuku watu wa kusini tusipate elimu ya juu. Mwisho elimu yetu si darasa la 7, darasa la 12 angalau. Hebu aliyofika kidato cha 4 hapa mkono juu, darasa la 12 hapa. Leo kule kwa wenzetu elimu hiyo haipo. Unaweza kutembea na cheti chako darasa la 12 ukazunguka maeneo yote upate kazi. Leo watu wanazungumzia habari ya diploma, wanazungumzia habari za degree. Leo sisi watu wa mikoa kusini tumepigwa marufuku kupata elimu ya juu, na hakuna chama kingine ambacho kimetufikisha hapo, ni Chama cha Mapinduzi. Ni marufuku kupata elimu ya juu. Mwisho wanataka tubaki tuwe wajinga ili watutawale na watumie rasilimali zetu kwa maslahi yao. Mmeona juzi tuko sakata la korosho, bilioni 211 Magufuli na serikali yake wamezichukua kwenda kutengenezea reli ya kati, wakahitaji umuhimu wa kupata elimu ya juu watu wa kusini. Bilioni 211 zingetuwezesha sisi Wakulima nyinyi wa korosho kupata pembejeo bure. Kituo chetu cha Naliendele cha utafiti kufanya utafiti wa zao la korosho, lakini wametuacha kama kuku wa kienyeji, kama hatuna serikali. Leo wanapanga mikakati ya kuona namna gani ushuru wa korosho wanaochukua. Ndugu zangu, sisi tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko, na wala si dhambi kufanya mabadiliko, si dhambi hata kidogo. Mabadiliko ambayo tutayafanya, tutasaidia kizazi hiki. Watoto wana deni kubwa kwetu, wanahitaji huruma yenu wazazi wao. Tunao hapa maprofesa humu, tunao hapa mainjinia humu, madaktari, marubani. Sio kwa sababu hawa wamezaliwa na nyinyi wananchi maskini basi hawa hawana elimu, hawawezi kupata elimu bora au hawana akili. Si kweli. Mlisikia juzi ni matokeo ya mtihani wa darasa la 7. Wameiba mitihani huko, wanawapa watoto wao ili wafaulu waendelee kupata elimu ya juu. Hakuna hata shule moja ya mikoa kusini iliyokumbana na sakata hilo zaidi ya mikoa hiyo ambayo wanatafuta elimu kwa nguvu ili waje wakutawale huko kwetu. Ndugu zangu, narudia tena, tuna kila sababu ya kweli ya kufanya mabadiliko wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini twende katika sekta ya afya ikoje? Mheshimiwa Kisa amezungumza, amewaambieni mwanamke mmoja katika kipindi chake cha kujifungua akikaa masaa mawili anatokwa na damu, huduma za afya hazijamkuta, mwanamke huyo anapoteza maisha. Masaa mawili kama bado hajafikishwa katika hospitali bora yenye madaktari, yenye vifaa tiba, yenye wataalamu wa kutosha, mwanamke huyo anapoteza maisha. Wanawake wangapi tumewapoteza katika hali hiyo? Tumepoteza wangapi? Mpaka kutoka Liwale kufika Dar es Salaam, kufika Lindi mjini, masaa mawili huyo mama anafia njiani. Madaktari bingwa wote hawataki kuja huku, hawataki kuja mikoa ya kusini. Lakini watazame vijana wenye umri wa miaka 5, chini ya miaka 5, wanapoteza maisha kwa sababu mbalimbali za kukosa afya bora. Tukiangalia zaidi ya asilimia kubwa hapa, vijana na wazee, tulipoteza watoto wadogo kwa umri mdogo kwa sababu ya kukosa huduma bora za afya. Si nasema kwamba haikuwa riziki. Tunajiliwaza kwa maneno hayo. Waheshimiwa, tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko. Nchi hii ina rasilimali za kutosha. Lindi na Mtwara una uchumi mzuri. Tazama bahari hiyo, tazama ardhi iliyokuwa mzuri, tazama eneo la Selous lingefaa kwa ajili ya utalii. Mheshimiwa mbunge jana ananiambia, amenistua kidogo, Mheshimiwa mbunge wa Mtwara mjini anasema kwamba kulikuja fedha karibu bilioni 6 kwa ajili ya kuboresha huduma ya utalii katika mikoa ya kusini. Pesa hizo zimekwenda katika mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya. Leo kusini haionekani tena. Kusini ni Mbeya na Iringa. Kusini sio Lindi na Mtwara. Tumepigwa pande, ndugu zangu. Unapozungumzia mikoa kusini ni mikoa ya Lindi na Mtwara, lakini wao wanafanya mikoa ya kusini ni mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya na Ruvuma kidogo hivi. Tumepigwa pande, ndugu zangu. Hivyo kupitia fursa hii ya uwepo wa vyama vingi vya siasa, tusikubali hata mara moja kutoka ndani ya mfumo huu, na ndio juhudi zao sasa. Wanataka kufanya mabadiliko ya kisiasa, wanataka turudi katika mfumo wa chama kimoja ambao umetuathiri kwa muda mrefu. Tupata sauti sasa kusema leo hapo mjini hapo viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakongwe wako hapo, wamejaa hapo katika mahoteli mbalimbali, wanakuja kumshawishi mwananchi wa Mtwara wa Liwale ambaye wamemnyima elimu, wamemnyima huduma za afya, eti waendelee kuichagua CCM. Ndugu zangu, kwa lepi? Mkapa yuko hapo, amekaa madarakani miaka 10. Amewafanyia nini wananchi wa mikoa ya kusini? Miaka 10.
Na baya zaidi, baada ya kustaafu Mkapa hakutaka kubaki tena mikoa ya kusini, alikwenda Lushoto huko Tanga, ndio maskani yake, ndio makazi yake ya mwisho. Anakuja hapa kuwasaidia wenzake walio ndani ya mamlaka, bado mikoa ya kusini iendelee kuwa koloni la taifa hili. Narudia tena kusema ndugu zangu, tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko.
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.